Oho, angalia usije ukatia izara wewe. Hey, Bwana Isango anamweka sawa Bi Mwanaheri pale walipokuwa wameondoka kwenda dukakubwa. Sasa wakafika pale dukakubwa, Bi Mwanaheri akanunua kitumbua. Anunua kitumbua. Sasa unajua pale dukakubwa anajichagulia mwenyewe kanunua. Kufika kulipia, kumbe yeye alikuwa ana shilingi 500 tu, na fulusi zake hazitoshi, ndurura zake zilikuwa hazitoshi, na kitumbua kile kilikuwa kinauzwa shilingi 900. Unajua 900 eh? Ehe, kilikuwa kinauzwa shilingi 900. Sasa Bwana Isango akamwambia, angalia unavyonitia izara hapa, mimi sikuwa na ndurura za kutosha, kwa nini wanifanyia hivi? Akamwambia, basi na mimi nilikuwa nataka ninunue sombo yangu, ebu twende kule kwenye dukakuu, achana na hiki kitumbua. Kwa hiyo wakaondoka, wakafika dukakuu kule, basi wakanunua ile sombo, lakini pia Bwana Isango akamnunulia na Bi Mwanaheri kitumbua alichokuwa anakitaka. Unaelewa nini ndugu Mswahili? Aha, mambo ya ulumbi haya kwamba dukakubwa wengi wanapenda kusema supermarket. Supermarket kwa Kiingereza sasa tunasema dukakubwa. Unafika pale unajinunulia bidhaa, unajihudumia mwenyewe, unakwenda unalipia, unamaliza. Alafu sombo ni mkanda, mkanda wa kujifunga kiunoni wanaume, tunaita sombo kwa Kiswahili, kwa lugha kwa namna nyingine. Lakini pia dukakuu, duka kubwa sasa hili ni eneo, dukakuu ni eneo lenye maduka mengi. Unafika pale unajihudumia, unakwenda unalipia. Ni eneo kubwa lenye maduka mengi ndani yake. Ni sawa na kusema zile mall kama Rock City Mall, Mlimani City kule, zile mall. Basi unafika kule alafu ndani kuna maduka makubwa makubwa yako kule, unajihudumia. Baada ya kusema hayo, changu ni chetu, Kiswahili hazina yetu, langu jina Emanuel R. Hango, Ulumbi kila pahala. Naam.